Nachotaka kuanza nacho leo, naomba kwanza pia niongeze tafsiri ya maana ya haki na ndipo niweze kuendelea. Tafsiri ya pili ya haki. Haki ni masilahi ya mtu inayotambuliwa na kulindwa kisheria. Hiyo ni tafsiri ya pili ya haki. Maana ya haki ni masilahi ya mtu inayotambuliwa na kulindwa kisheria, ili akinyang'anywa ile haki, sheria zinazomtambulisha kuwa hiyo ni miliki halali yake zitamsaidia kumrudishia haki. Bwana Yesu asifiwe. Nibadilishe kwa kusema hivi: kila kitu ili kiitwe cha kwako ni lazima kitambuliwe na sheria ili iweze kukulinda. Ingekuwa sheria haitambui mali za watu na kuzilinda, mtu yeyote anaweza akapoteza mbuzi na akaja kwako akachukua na akasema ni ya kwake, ila utamshinda endapo una uhalali wa umiliki wa ile mbuzi, hata kama inafanana na mbuzi ya jirani yako. Haki zako zote kwenye ulimwengu wa kawaida na wa roho zinatolewa mahakamani, lakini kuna mahakama za kiroho kwanza. Na hizi mahakama za kiroho inaweza ikawa ni mahakama ya Mungu ama ya Shetani. Inapozitoa haki kwenye ulimwengu wa roho, zinatoka kwenye ulimwengu wa roho zinakuja kwenye ulimwengu wa kawaida. Ndio maana kuna haki zako nyingi kama hazijatolewa kwenye ulimwengu wa roho ili ziruhusiwe kuja kwako ama kupitia kwenye mahakama ya kawaida, unaweza ukahangaika sana na mahakama ya duniani na isikupatie haki zako. Ni wangapi wako gerezani wanaendelea kuteseka gerezani, walihukumiwa gerezani, lakini ukifuatia ukweli ndani yao hawana makosa walio wengine, lakini wako kule gerezani. Na wengine wanatoka gerezani kwa msamaha wa rais, wanakuja kuelezea. Na mahala popote kwenye Biblia unaweza usikute neno mahakama, utakuta neno kiti cha enzi. Hebu nisomee kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 ule mstari wa 13. Kiti cha enzi, kiti cha mfalme, maana yake ile ni mahakama. Palipo na mfalme kuna maamuzi, palipo na mfalme kuna mahakama, palipo na mfalme kuna hukumu, palipo na mfalme lazima kuna maamuzi ya mwisho. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13, Biblia inasema hivi, inasema kwamba na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nao walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Maana yake Antipa aliuawa na Shetani. Lakini sikiliza, kuna kitu kinachozungumza pale. Anayezungumza kuwa aliuawa na Shetani, Biblia inamtaja alikuwa mwaminifu. Biblia inamtaja alikuwa na imani, lakini aliuawa na Shetani. Kwa nini awe mwaminifu kwa Mungu, awe na imani kwa Mungu, lakini bado auawe na Shetani? Kuna uhalali upi ambao Shetani aliupata wa kumuua Antipa wakati mbele za Bwana anaonekana mwaminifu? Je, Antipa alikuwa ni nani? Antipa alikuwa mchungaji wa kanisa la Pergamo, ila alipandishwa akatunukiwa nafasi ya kuwa bishop wa kanisa la Pergamo mwaka 91, kipindi Yohana amezeeka sana. Alipewa hilo tuzo kama kuinuliwa kwa sababu ya usimamizi mzuri na wakazi alivyokuwa akifanya, akawa bishop wa kanisa la Pergamo. Lakini kwa nini bishop auawe na Shetani? Kwanza bishop, mbili mwaminifu, tatu ana imani, lakini akauawa na Shetani. Kwa nini mahakama ya Shetani kwenye ulimwengu wa roho wa giza ilifanikiwa kufanya maamuzi hayo na kupitisha hukumu ya kufa kwake na ikafanikiwa? Adui ameshakwisha kuamua kwenye mahakama yake, akaamua maisha mnayotakiwa kuishi na mnayaishi. Hamuishi maisha yaliyo kwenye ahadi ya Mungu, ila mnaishi maisha Yaliyo maamuzi ya adui. Maisha ya adui yakoje? Maisha ya adui ni pale ambapo unapoisoma Biblia na kujicheki namna unavyoishi, unakuta maisha unayoishi na yaliyobebwa na ahadi ya Mungu ni aina mbili ya maisha tofauti. Au maisha ulionayo kwenye ulimwengu wa damu na nyama na maisha yaliyo kwenye ulimwengu wa roho. Unaona hivi, kwenye ulimwengu wa damu na nyama ni mtu mwingine, na kwenye ulimwengu wa roho ni mtu mwingine. Ni watu wawili tofauti waliotenganishwa wasiwe mtu. Ukikaa kabisa ukatulia, unaona namna ambavyo Roho Mtakatifu anaeleza kwamba wewe sio mtu wa kuishia hapa, wewe ni mtu wa mbali sana, wewe ni mtu wa hivi na hivi. Lakini ukirudi kwenye uhalisia unakuta una maisha tofauti kabisa na yale yanayozungumzwa ndani. Sababu mbili za shetani kufanikiwa kukuamlia na kukushinda. Yaani anafanya maamuzi na anakushinda. Anakuamulia na anatoa hukumu na hukumu inakupata. Kama ni maisha anakuchagulia na anakupachikia na unayaishi. Tuangalie sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza, adui anafanikiwa kukushinda kwenye mahakama yake pale ambapo unapokuwa una nguvu za Mungu chache. Hiyo ni pointi ya kwanza. Adui anafanikiwa kukushinda kwenye mahakama yake na kukutolea hukumu pale ambapo unapokutwa ni Mkristo ila una nguvu za Mungu chache. Nisomee Mithali 24 mstari wa 10. Mithali 24 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya kupigania haki yako, yani unapigana, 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 unasalenda mwenyewe. Maana yake ni hivi, sio kwamba unaweza kuwa ulikuwa na imani kubwa ila nguvu ulizokuwa nazo ni chache. Kwa sababu gani? Mtu hashindi vita kwa kukusanya nguvu baada ya vita kuanza, bali mtu anashinda vita kulingana na nguvu alizokuwa nazo kabla ya vita. Tunaelewa na watumishi wa Baba? Kwa hiyo sasa adui anawafuatilia sana kanisani, na ndio maana sikiliza, anayo mikakati yake ya kuhakikisha kwamba unakuwemo kanisani lakini nguvu zako ni chache. Kwa nini ziwe chache? Kwa sababu anapotoa hukumu yake juu ya maisha yako ipate kufanikiwa. Akiamua kukuchagulia maisha anafanikiwa. Akiamua kubadilisha mipaka ya maisha, ulikuwa unatakiwa uishi miaka 70, inabadilishwa beacon ya maisha inasoma 45, anafanikiwa. Akiamua kuharibia ndoa anafanikiwa. Akiamua shetani kuharibia uzao anafanikiwa. Kwa nini? Nguvu zako ni chache. Anapomgusa mtoto, nguvu ulizonazo ni chache, unapigana huku unalia. Kwanza unachanganya silaha, unapigana huku unatukana, huku unalia, huku unazimia na pressure, yani hata vieleweki. Kwa kuomba huwezi, kila kitu huwezi, ile njaa na kiu imeshaondolewa. Wakisema neno, yani pale wakianza kuhubiri neno kanisani, unaona unachoondoka nacho mahubiri. Shetani anayo mikakati mitano ya kuhakikisha kwamba haupati nguvu za Mungu hata kama unakuja kanisani. Tuone mikakati mitano ya shetani anazotumia, mikakati mitano ya shetani alionayo kuhakikisha kila Mkristo aliyemo kanisani ana nguvu za Mungu chache ambazo hazimuathiri chochote. Akikuamulia kwenye mahakama yake, hukumu inanasa. Tuone mikakati hiyo ilivyo. Mkakati wa kwanza, Mathayo 5:6 na ile Zaburi 105 mstari wa 4. Zaburi 105 mstari wa 4 anasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mathayo 5:6 anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Mkakati wa kwanza wa adui, anaiondoa kiu na njaa ya neno na nguvu zake.
Mkakati wa kwanza, anaondoa kiu kwenye moyo wako na njaa kwenye moyo wako wa kulijua neno na nguvu zake kustaka. Yesu anasema heri wenye njaa na kiu. Maana yake nini? Amebarikiwa aliye na njaa na kiu ya neno. Kila mara anatamani asikie neno jipya kutoka kwa Bwana. Kila mara anatamani asikie neno jipya. Yaani moyoni ana njaa. Yaani akisikia labda kipindi cha redio fulani, akasikiliza neno, akasikia anaona kama kushiba kwa namna fulani. Akija kanisani anatamani awahi asikilize mwanzo mpaka mwisho. Alipo ana njaa na kiu ya haki. Huo ni mkakati wa adui. Ikitangazwa semina, jambo la kwanza unakuta mtu anasema semina, kwani kuhubiriana tu Jumapili na wachungaji wakaongea, kuna nini kinachoshindikana mpaka mlete watu hapa? Ndani hamna kitu. Akitoka kanisani akifunika Biblia mpaka Jumapili tena kuja kuifunua, na akiifunua juu anaanza kupangusa hivi, maana inaonekana inaweza kuwa ina vumbi, maana hajaifungua. Yaani kila Jumapili inang'aa Biblia yake hivi, ukiifungua hivi ina harufu fulani kama dawa ya kiwandani, maana yake haifunuliwi kila mara. Njaa na kiu inaondolewa. Kuna vitu viwili pale nimevizungumza. Nimesema hivi, anaondoa njaa na kiu ya neno. La pili, anazuia ile nguvu ya neno isiingie ndani. Kwa nini? Shetani anajua katikati kwamba unaweza ukawa na mistari mingi kwenye Biblia lakini haina pumzi ya Mungu. Biblia inasemaje? Kila andiko lenye pumzi. Hajasema hivi kila andiko lina pumzi. Amesema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Unapoenda kununua Biblia hauziwi pumzi, unauziwa neno. Ukiulizwa tu kwamba unatafuta Biblia, haijalishi umevaa hirizi, unaulizwa unazo 28,000. Unauziwa neno, huuziwi pumzi. Ndio maana ukienda kwa waganga wenyeji, kuna waganga wengine wa kienyeji wanazo Biblia. Hawana, yani Biblia wanazo sio kwamba kwa ajili ya kujifunza waokoke, wapo kwa ajili ya kujua mbinu za kuwakamata wateja wao. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Kwa adui anachokifanya, anahakikisha hivi, unaweza ukawa unalijua sana neno lakini pumzi yake haipo. Unaweza ukawa unaijua sana neno ila pumzi yake haipo. Wingi wa mistari yako hauwezi kumshinda adui hadi ile pumzi ya Mungu iwe ndani ya mstari. Ukitaka kujua hayo, waulize wale wana wa Skewa. Mapepo aliponyanyuka wakasema, tunawakemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Ni neno lile lile kweli. Paulo alikuwa anasemaje? Nawakemea toka. Lakini maneno ya wale watoto wana wa Skewa yalikuwa ni nini? Maneno hayana pumzi. Ndio maana mapepo yaliyorukiwa yakawalalua sana, kwa sababu yale maneno hayana pumzi. Anachotaka azungumze yawe na pumzi, maanake pumzi ni nguvu inayotoka ndani ya yule anayetamka, sio tu kutamka tamka tu, hamna nguvu ndani inatoka ya aina gani? Mkakati wa pili wa adui, kitabu cha Mithali 8 mstari wa 17 anasemaje? Na wapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa mkakati wa pili wa shetani, ili ahakikishe kwamba anakudhoofisha, unakoswa nguvu za Mungu, anauondoa upendo wako kwa Mungu. Kuna mambo mawili, kuna upendo wa Mungu kwako na upendo wako kwa Mungu. Ni lugha mbili tofauti. Kuna Mungu kukupenda wewe na wewe kumpenda Mungu. Unaweza ukawa unapendwa sana na Mungu, lakini wewe hauitikii mapenzi yako kwa Mungu. Tuko pamoja watumishi wa Bwana? Anasema hivi, na wapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Maana yake ni kwamba adui anachokifanya kwako, anatengeneza ukuta wa upendo wako kwa Mungu, halafu anauinamisha duniani. Kila mara unawaza dunia, unawaza hela, unawaza matatizo. Yaani hauna muda hata wa kumfurahia Mungu wako na yeye akahisi burudani ya mpenzi wake aliyemwokoa msalabani. Inakuwaje? Inakuwa hivi, Upendo wako kwa Mungu una kanuni zifuatazo. Kumpenda Mungu ni kumwona Mungu ni kila kitu kwako, lakini kila kinachokuzunguka wewe si chochote kwa Mungu. Hujanielewa? Maana ya kumpenda Mungu ni kuona kila kitu ulicho nacho, unachokithamini si chochote mbele za Bwana, ila Mungu ni kila kitu kwako. Kwa nini? Unaweza ukakiona kinachokuzunguka kuwa ni cha thamani sana kwako, Mungu anaweza akakifuta muda wowote na kikasahaulika kwenye maisha yako. Mkakati wa tatu wa adui ili akufanye uwe na nguvu za Mungu chache ni kukubadilishia roho ya maamuzi. Kuna wakati mwingine umo kanisani umeridhika kabisa, hutaki kutafuta uso wa Bwana. Wenzako wanajazwa nguvu za Mungu, wenzako wanaomba, wenzako wanashughulika, wewe umeridhika. Kwa nini umeridhika? Haujacheki aina gani ya roho ya maamuzi ulionayo ndani. Ikiwa kama ni ya miungu, hata kama umekaa na mtu anayeomba mpaka anatoa machozi ya damu, utakaa tu pembeni, usogee useme wengine walipewa kuomba lakini sio sisi. Yani utajiweka pembeni kwa sababu roho ya maamuzi ulionayo haina ushirika na roho inayoomba ndani. Moto huu unaambukizwa. Kwa nini wewe ukikaa na wenzako wanabubujika uombaji ndio unakuwa mkame zaidi? Moto huo unaambukiza. Hivi kweli tuseme tu kwamba kuna nyasi pale zimekauka na petroli imewekwa, moto umeanzia kuwaka kule. Je, moto, nyasi zilizopo hapa zitarukiwa? Zitarukiwa, ila hazitawaka kama zile nyasi zimeloa maji, sio petroli. Unakaa katikati ya watu wanaoomba, wewe hata uwezeki kuomba. Unakaa katikati ya watu ambao wanajazwa nguvu za Mungu, wewe hata ujazwi. Unakaa katikati ya watu ambao wanafunga, wewe hata ufungi. Wakiomba wanakukuta pale pale. Ukijitahidi sana unaigiza Bwana kama uko kwenye msiba, lakini ndani hakuna bubujiko la nguvu za Mungu. Na kuombea katika jina la Yesu, pokea roho ya maamuzi tokayo kwa Bwana. Na kuombea katika jina la Yesu, hautakuwa mtu wa kawaida. Pokea roho ya maamuzi tokayo kwa Bwana. Simama tuombe, simama tuombe, simama tuombe. Bwana asifiwe sana. Hebu pata nafasi ya toba, mwambie Mungu ni rehemu. Kila sababu ili shetani uhalali wa kuhukumu na hukumu zake zikanikamata au zikakamata familia yangu, hukumu za adui zikanikamata au zikakamata uzao wangu, hukumu za wachawi zikanikamata au zikakamata uchumi wangu, hukumu za adui zikanikamata, zikakamata ndoa yangu, zikaniharibia system ya maisha. Kila sababu naomba Bwana unisamehe. Fanya toba kwa kila sababu inayokuondolea uhalali kwa Bwana. Mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nitakase, mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana ni rehemu. Kila sababu inayoniondolea uhalali wangu kwa Bwana, ili nisiwe mwenye haki, ili nisiwe mwenye haki mbele za Bwana. Uwepo wa Bwana uje kwangu. Ongeza imani yako, ongeza imani yako. Kuna vitu Bwana anafanya, kuna vitu Bwana anafanya. Hizo hukumu zinaondolewa, hukumu za wachawi zinaondolewa, hukumu za waganga zinaondolewa, hukumu za majini zilizoharibu ndoa yako, hukumu za waganga zilizoharibu ndoa yako, hukumu za wachawi zilizoharibu uzao wako, hukumu za waganga zilizoharibu uchumi wako. Mwambie Bwana, najitenga na hukumu zote za adui kwa damu ya msalaba. Endelea kuomba usinyamaze. Endelea kuomba usinyamaze. Endelea kuomba usinyamaze. Nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Endelea kuomba usinyamaze. Endelea kuomba usinyamaze. Ongeza imani yako kwa Bwana. Kaza imani yako kwa Bwana. Ni saa ya ukombozi, ni saa ya kuinuka tena, ni saa ya kutembea tena, ni saa ya neema tena, ni saa ya udhihirisho wa nguvu za Bwana tena. Shetani, ondoka na hukumu zako, ondoka na magonjwa yako, toka nayo, toka nayo, toka nayo. Mwachia dada yule, mwachia mama yule. Naona nguvu za Mungu zinapita katikati yako. Kuna vitu vinafunguka. Mungu anazipiga miungu yote. Mungu anapiga hukumu za miungu zote. Mungu anaziondoa hukumu zote za miungu Zilizoachiliwa dhidi yako zinaondoka. Omba, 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 nenda mpaka kwenye ukoo wako, mwambie Bwana, kila hukumu zilizoamuliwa na shetani, hukumu zote zinaondoka. Nimeonewa vya kutosha, nimenyanyasika vya kutosha, nimeonewa vya kutosha.
Nakusihi Mungu nipiganie katika jina la Yesu Kristo.
Hizo hukumu zinaondolewa, zinaondolewa, zinaondolewa kwa damu ya msalaba.
Ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja na damu ya Yesu Kristo.
Hizo hukumu zinaondolewa kama Bwana aishivyo. Hizo hukumu zinatenganishwa na wewe, ili Bwana aachilie haki zako kwa ajili ya maisha yako. Endelea kuomba usinyamaze, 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 endelea kuomba usinyamaze. Haki zako, haki zako zaja. Kila hukumu inatenguliwa, kila hukumu ya adui inavunjwa, inavunjwa, inavunjwa.